Ikiwa ni sehemu ya kwanza mkononi na gazeti Mwananchi na gazeti Habari Leo, gazeti Majira, gazeti Uhuru Mtanzania, Rai Nguvu ya Hoja pamoja na gazeti la michezo Bingwa. Nikianza na gazeti la Mwananchi, wao ukurasa wa mbele wanaandika kufuru ya wauza unga gerezani, Sianga asema wanataarifiwa jinsi wanavyoishi kifahari. Chadema yasema sasa basi kamata kamata viongozi wake. Habari hiyo inaandikwa ukurasa wa 5. JPM amkomalia bosi Dawasa achie ngazi, ni ukurasa wa pili wa Mwananchi, ndivyo wanavyoandika. CUF Lipumba yazidi kupewa meno sasa Rita ya mtambua, ndivyo wanavyoandika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Kauli ya Ndugai mgawanyo wa bajeti ya pingwa, habari hiyo inapatikana ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Trafiki wawili wapigwa risasi Kibiti, mkuu wa majeshi kutua leo. Habari hiyo inaandikwa ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Hapa mbele kuna habari picha ambayo inaonyesha vijana wa jeshi la kujenga taifa JKT wakiwa katika onyesho la kufungua, kufunga na kutumia silaha katika sherehe za kuhitimu mafunzo ya awamu ya pili ya Operation Magufuli 2017 iliyofanyika kikosi cha Bulombora wilayani Kigoma hapo juzi. Ndivyo wanavyoandika Mwananchi katika ukurasa wao wa mbele. Habari Leo ukurasa wa mbele wanaandika kizimbani kwa kukamatwa na sare 5000 za JWTZ. Habari inaandikwa ukurasa wa 5 wa gazeti la Habari Leo. Magufuli amtumbua Mutalemwa Dawasa, amwambia astaafu apishe vijana. Kata maji kuang'oa marasi madisi madedi, ndivyo wanavyoandika katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Trafiki wawili wauawa Kibiti, gari lao la chomwa moto. Habari hiyo utaisoma katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Habari Leo. Gazeti Majira wao ukurasa wao wa mbele wanaandika serikali kuendelea kusaidia wakimbizi. Habari hiyo utaisoma ukurasa wa 3. Trafiki wawili wauawa Kibiti, walimiminiwa risasi wakiwa wanaendelea na kazi, mmoja anusurika. Ni siku moja baada ya Magufuli kutoa onyo kali dhidi ya wauaji, ndivyo wanavyoandika katika gazeti Majira. Meya Ubungo aachiwa na polisi. Habari inaandikwa ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Waislamu Tabora watakiwa kumuunga mkono Magufuli, ndivyo wanavyoandika katika gazeti la Majira ukurasa wao wa mbele. Uhuru wao ukurasa wa mbele wanaandika mahakama ya muondolea shitaka Betao wa TBS, ndivyo wanavyoandika katika ukurasa wao huo. Sasa yatosha, JPM amtaka Mutalemwa kujiuzuru. Wanasema sasa yatosha, JPM amtaka Mutalemwa kujiuzuru, amwagiza kupeleka maji Kisarawe. Habari utaisoma ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru. Taasisi 30 zaruhusiwa kusafirisha mahujaji. Habari inaandikwa ukurasa wa 4. Abambwa na suruali 5000 za JWTZ. Gongo mkazi wa Tabata Dar es Salaam alifikishwa mahakamani hapo mapema jana asubuhi na kupandishwa kizimbani mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Victoria Nongwa. Habari inaandikwa ukurasa 4 wa gazeti la Uhuru. Na hapa mbele gazeti hili linaongozwa na habari picha ambayo inaonyesha Rais Dr. John Magufuli akifungua kiwanda cha nondo cha Kiluwa Steel Group Mlandizi mkoani Pwani hapo jana. Ndivyo anavyoandika gazeti la Uhuru katika ukurasa wao wa mbele. Mtanzania wao wanaandika mashujaa nyuma ya vita ya escrow, mbinu zilitumika ndani na nje ya bunge kufichua kashfa ya uchotaji mabilioni. Habari inapatikana ukurasa wa 2 na wa 3. Na hapa mbele kuna picha ya Zitto Kabwe, Dr. Edward Hosea, Delphine Kunjombe, Richard Bade, Ole Semeka, Profesa Mwaki Mwandosya, Tundu Lissu, Dr. Hamis Kigwangalla, Anne Kilango pamoja na Ludovic Uto, bila kumsahau David Kafulila. JPM amtaka bosi Dawasa aachie ngazi. Habari hii inaandikwa ukurasa wa mbele, lakini inaendelea mpaka ukurasa wa 4. Trafiki wawili wauawa Kibiti. Habari hiyo nimekusomea pia katika magazeti ambayo yametangulia. Rai nguvu ya hoja wao wanaandika Watanzania wajazwa hofu, mwaka huu umezidi kuwa mchungu kwa kampuni hiyo ya Barrick baada ya Mei mwaka huu kushindwa kuendelea na uzalishaji wake kwa 100% katika moja ya maeneo manne. Habari inaandikwa ukurasa wa mbele, lakini kwa undani zaidi utajipatia katika ukurasa wa pili wa gazeti hilo la Rai nguvu ya hoja.
Kiti cha muongo cha watesa wabunge, habari inaandikwa ukurasa wa 3. JPM amaliza hoja za wapinzani, habari inaandikwa ukurasa wa 4 wa gazeti la Rai nguvu ya hoja. Gazeti Bingwa wao wanaandika mikono juu, mwendo wa mateka, Yanga ya mshindi wa Niyonzima sasa huru kukipiga Simba. Ronaldo aibeba Ureno mabara, Mkwasa asema msiwe na wasiwasi kwa ajibu. Saida Karoli anika uhusiano wake, habari inaandikwa ukurasa wa 19 wa gazeti Bingwa. Kigogo Simba afuata beki Ghana, habari inaandikwa ukurasa wa 3 wa gazeti Bingwa. Nikiangazia kurasa za mwisho ambazo hususan ni kwa ajili ya michezo na burudani, Rai wao wanaandika vita ya Ronaldo Messi ni zaidi ya Ballon d'Or, habari hiyo inaandikwa ukurasa 23. Vigogo Afrika kukosa fainali kombe la dunia mwakani, habari inaandikwa ukurasa 23. Ni swali hilo. Wajumbe washikilia hatima ya uchaguzi TFF, ndivyo wanavyoandika Rai katika ukurasa wao wa michezo. Mtazamo katika ukurasa wa michezo wao wanaandika Singano amlisha Ali amsha Azam agomea mkataba, Magufuli amlilia Ali Yanga, Malinzi Mkwasa Mwakalebela Manara waeleza hisia zao. Uhuru wao wanaandika Yanga yanawa mikono kwa Niyonzima. Majira wao wanaandika Magufuli awapa pole Yanga kwa msiba, Yanga yakubali yaishe kwa Niyonzima. Habari Leo wao wanaandika Yanga yakubali yaishe kwa Niyonzima. Na Mwananchi katika ukurasa wa michezo wao wanasema Yanga yanawa mikono kwa fundi Niyonzima. Nikurejeshe kwake nipeleke studio kwa ajili ya tangazo na kisha.